Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, basi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida yangu huwa naleta masomo na pia huwa naleta elimu mbalimbali na vipindi mbalimbali kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, ninaomba uweze kusubscribe hapo chaneli yangu. Basi moja kwa moja utakuwa umejipatia masomo mbalimbali na elimu kubwa sana kupitia mtandao huu wa kijamii. Si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Basi namba zake za simu unaweza ukampigia kwa namba ifuatayo. Basi leo nimependa nikuletee somo zuri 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 sana. Huwa nafundisha na huwa pia ninaleta elimu mbalimbali. Leo mbele yetu utaona nimekuletea maua haya yanaitwa msanane. Msanane. Basi yana kazi gani? Yanatumika kwenye nini? Maua haya yanatumika katika matatizo mbalimbali, mfano pumu, presha, kisukari. Yanatumikaje? Unachukua majani hayo unachuma vizuri, unatafuta pamoja na tango poli, unaponda ponda pamoja, au unayachuma yenyewe, unakata tango poli, unatia pamoja dawa hii, unatia kwenye chupa. Mfano dasani lako unaweza ukatia au ukatia kwenye dumu lako lita 5. Basi mlengwa akaa anatumia kunywa kidogo kidogo, anatumia kunywa mchana, asubuhi na jioni. Pia ukawa umechanganya na matawi ya mlonge. Basi tatizo lake, una tatizo la presha, kisukari, tatizo la figo, basi tumia kuchemsha na kunywa na mlonge na tango pori, basi hali yako itapotea, utarudi katika hali yako vizuri barabara. Majani haya pia yanatumika kwa ajili ya kusafisha mwili, kuondosha mikosi, kuondosha nuksi katika mwili. Ni majani mazuri sana, yanatumika kuondosha mikosi katika mwili wako na kurudi katika hali yako vizuri. Pia majani haya yanatumika pia kukoga, kujivusha, kuondosha mikosi na kurudi katika hali yako vizuri. Pia unaweza ukayatwanga yakao unga ukatumia kuchoma kwenye biashara yako, ikiwa umechanganya na dawa moja inaitwa mwenda na nyingine inaitwa mwenda sware, na nyingine inaitwa mvuta. Kuna mvuta au mvuta mvua. Kuna nyingine inaitwa mvuta mvua, ukachanganya ukawa unachoma inavuta kama inavyovuta mvua. Maajabu makubwa sana. Hiyo inaitwa mvuta mvua. Hiyo ina uwezo wa kumrejesha mpenzi, chumba, mwanamke aliyekukimbia ukiwa umeichanganya na kalilalila. Kalilalila ni dawa ambayo kuisha na wadudu. Kuna kalilalila dawa, kuna kalilalila dudu, na kuna kalilalila mnyama, na pia kuna kalilala na kuna mliliwa. Vitu viwili ni vitu karibu tofauti tofauti, havifanani. Tuelewe vizuri hapa. Basi kama ni mgeni wewe, endelea kusubscribe channel yangu, utapata masomo mengi, au moja kwa moja unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza, kanda ya Ziwa National, ukajipatia dawa au tatizo lolote ukatatuliwa, au Dar au Kenya. Namba zangu za simu ziko hapo chini, utaziona. Namba zangu za simu ziko hapo chini, utaziona. Na huwa ni alama ya kujumlisha 2557453890 ambayo ni namba ya WhatsApp, au ukanipata imo. Ukiwa mgeni uendelee kusubscribe channel hii. Basi ninawaleteeni masomo na vipindi vizuri na elimu nzuri. Matawi haya nimesema unachemsha, unajivusha. Jaribu kujivusha kama una mikosi, basi kama una vifungu vingine. Dawa unaweza ukawa umerogwa ndugu yangu. Kuna dawa za kujifungulia njia panda. Kwa maana unaweza ukakuta mtu anaenda kuoga njia panda. Kuna dawa za kuoga kaburini. Juu unapandishwa, unakaa, unasimama, unakoga. Kuna dawa za kuogea kwenye mikuyu. Kuna dawa za njia panda. Kuna dawa za kuogea juu ya nyumba. Kuna dawa za kuogea bafuni. Na kuna dawa za kuogea chooni. Kuna dawa ambazo hazitakiwi uogee chooni. Inaweza kukuletea balaa. Kuna dawa zinatakiwa uogee bafuni, kuna dawa zinatakiwa uogee ndani ya nyumba. Kama mtu aliyefilisika, alikuwa na mali akafilisika, huyo inatakiwa asimame juu ya kaburi, alafu ndio ile dawa haiogee, kwa ajili ya kuzima kile alichofanyiwa.
Sababu kazimwa nyota. Sasa nyota yake na yenyewe inatakiwa iinuliwe kiutaalamu zaidi. Ni elimu kubwa na ni mambo makubwa, yana elimu nyingi. Huwa nawaletieni masomo na kuwafundisha na kuwajuza kwenye yana faida, yanaelimisha na yanafundisha. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana. Ni dokta wenu Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, basi unaweza ukafika ofisini kwangu kama nilivyoelezea. Mwenyezi Mungu awabariki.